Kupitia machafuko tunayoyaona haswa nchi za Afrika na nchi za Ulaya, tumeona kwamba ni jambo ambalo limeendelea kuwepo kila leo kunapokucha leo. Sasa matatizo mengine katika nchi hizi za Afrika au nchi ambazo zingine tutasikia zina matatizo ya vita, matatizo mengine yanahitaji msaada wa Mungu. Na ujue kwamba panapo na machafuko ni ishara kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Kuna mambo ambayo pia wanadamu wamefika mwisho, wameshindwa kupitia wale watawala wanaotawala. Lakini si wao tu, ni nyakati na mabadiliko yaliyopo katika nchi. Tunaona katika kama Kenya, tumeona Kenya ni mambo ya uchumi. Mambo ya uchumi, kodi zimeongezeka, vijana wameingia barabarani wamekufa, na vijana wale tumeona wamejitolea kabisa. Ulikuwa nasikiliza leo taarifa ya habari, anakufa kijana, wanabeba, wanaondoka, wanaendelea kwenda mbele. Kwa tunasema wakati mwingine kuna mambo yanahitaji tumuombe Mungu sana kupitia haya, kwa sababu kama viongozi au viongozi wa serikali au viongozi wakuu wameshindwa mambo haya, Mungu mwenyewe tumuombe kama taifa, na sisi tuombe kama taifa tuweze kuangalia kule tunakoelekea ni wapi. Maombi ni msingi, maombi ni muhimu, maombi ni muhimu kwa sababu kila jambo tukimhusisha Mungu tutafanikiwa, na tutasema kwamba tutayamaliza. Hapana, hizi nyakati za mwisho, tutasema nyakati za mwisho kutakuwa na vita, mapigano, kutakuwa na vita, mapigano. Ni nyakati ngumu, ni nyakati za hatari. Soma ile Timotheo 3:2 utaona ni nyakati za hatari. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe kama binadamu tuliangalie hili. Leo liko kwa mwingine, kesho liko kwako. Na tunavyoangalia pia hata viongozi wa serikali pia nao wasikivu, wao wanaelewa wananchi wao wanataka nini, wao wanafahamu kwamba wananchi wao wanataka nini. Viongozi nao wawe na moyo wa huruma wa kuangalia kwamba hawa watu tukizidi kufanya hivi tutaua vijana wengi sana ambalo ni taifa tunalolitegemea. Ninadhani ni swala kubwa ambalo tunapaswa kuwasihi kama viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wao wasikivu sana, wasiwe na mioyo migumu, wasipende tu kusema leo inakuwa hivi, sisi tunafanya hivi kwa kutumia mamlaka. Tunajua utawala upo, utawala upo, Mungu aliweka wa nchi na mipaka, lakini tunafahamu kwamba hata watawala, hata wafalme walikuwa ni watu ambao wanasikiliza. Biblia inatuonyesha kwamba hata kumtesa Yesu kipindi wanakwenda, Biblia inatuonyesha kwamba hata Herode aliwaambia watu walipoona makusanyiko na Yesu, akasema tumtoe sadaka, tumtoe sadaka, tumtoe sadaka. Kwa hiyo aliwasikiliza akasema kama mmekubali basi. Akatoa waraka kwenda kumsulubisha Yesu Kristo, lakini hakufanya mwenyewe, aliwashirikisha watu na watu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Catherine Dominic Kirigini, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mwinjilisti wa kuhubiri habari njema za Yesu aliye hai. Nahubiri makanisani, mitaani, pamoja na kwenye mikutano ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahubiri kwa njia ya uimbaji na kuhubiri kwa njia ya kutembea, kuhubiri kwenye maspika barabarani, masokoni, pamoja na nzuri yenye baraka ambayo imeambatana na ibada ya siku ya Jumapili, pia na siku ya birthday ya mwanangu. Ametimiza miaka 10. Mimi nimeokoka, aliye ni Mkristo na ana maadili mema, hapaswi kwenda kumfanyia mtoto birthday yake kwenye makumbi ya starehe. Anatakiwa amfanyie birthday ya mtoto wake, sherehe ya mtoto wake kwenye eneo la kanisa, ambapo mtoto atakapofanyiwa birthday yake kwenye eneo la kanisa, akiwa kanisani na waumini wenzake, anakuwa katika mazingira yale ya kuwa na umoja, katika umoja na waumini wenzake na watoto wenzake wa kanisani, akawa anamjua Mungu, anajengwa katika maadili na misingi ya kumtumikia Mungu. Pia nawashauri wazazi wengine ambao wazazi tunapoishi na watoto wetu tusisahau kumshukuru Mungu. Hata ile mtoto amefikisha umri wa miaka fulani, unamshukuru Mungu. Watu wanasema unafanya birthday, lakini ile birthday ni sherehe ambayo unamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtoto wako kufikia kiwango fulani, iwe ni kiwango cha masomo, amemaliza darasa La kwanza, amesoma la kwanza mpaka la saba, unatakiwa umfanyie sherehe. Akianza form 1 mpaka form 4 umfanyie sherehe. Hata pale anapo graduate chuo unamfanyia sherehe kama hizi. Unapomfanyia sherehe mtoto, unampa changamoto ya kuwa na fight zaidi katika masomo, katika maisha, anakuwa mwaminifu na anakuwa mtoto mwenye. Wazazi, mimi ni cha kuwashauri wajenge mazoea ya kuwa karibu na watoto wao, ili wasiishi na watoto wao kama wanaishi na wanyama. Kuna wazazi wengine wanakuwa wakali kiasi kwamba hata mtoto anashindwa kupata uhuru wa kumweleza mzazi wake haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wazazi wengine wanaishi katika mazingira ya ukorofi, hata mtoto, yaani mzazi anafanya kazi, anamweka usigeri nyumbani au usiboi nyumbani, ndiye anakuwa mzazi wa mtoto. Mtoto anatakiwa alelewe na mama na baba, hata kama ni baba yuko safari, ili mradi wapate muda wa kuwa karibu na watoto wao.